Waziri wa Fedha Dkt. Mwigulu Lameck Nchemba amezitaka taasisi za fedha na wafanyabiashara kuongeza nidhamu katika matumizi ya fedha, hususan katika fedha za mikopo. Dkt. Mwigulu ameyasema hayo jijini Arusha wakati akizindua tawi la benki ya Mwanga Hakika na kuipongeza benki hiyo kuwa na mfano bora katika utoaji wa mikopo kwa haraka na huduma salama pamoja na usaidizi wa fedha kwa wakandarasi wanaotekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo nchini.
Tuongeze nidhamu katika matumizi ya fedha za mikopo tunapokopa, kwa sababu nchi yetu imetokana na historia ya kila kitu kufanywa na serikali. Na serikali huwa hazifilisiki. Tumeondoka na ule utamaduni tukaupeleka na kwenye sekta binafsi. Sekta binafsi inahitaji nidhamu ya hali ya juu sana. Ili Watanzania wote lazima tukubaliane, sekta binafsi inahitaji nidhamu ya hali ya juu sana. Yapo mazingira tukiamua kuambizana ukweli sisi kwa sisi, yapo mazingira ambayo yanatokea katika sekta hii ya kifedha. Watu wakishaambiwa jambo la uwezekano wa kupatikana fedha, kuanzia wapo wanaoenda kwa nia njema, lakini wapo wengine kuanzia wanapopanga kwenda kutafuta fedha hiyo ya mkopo, wanakuwa hawajapanga kuipata kwa ajili ya shughuli yeyote ya maendeleo. Wanatumia tu concept note hiyo ili fedha itoke, lakini wanakuwa hawajanuia kabisa kufanya shughuli ya uzalishaji kuanzia wanapoiomba hiyo fedha. Wanatengeneza njama na wakipatikana na wafanyakazi wa benki wasio waaminifu, wanauharakisha mkopo utoke. Hawa walioomba mkopo na wenyewe hawana shughuli ya kufanya, wao wanakuwa wanataka tu fedha itoke wagawane. Kwa hiyo yule aliyeko ndani ya benki anaharakisha na hawa walioko huku wanaharakisha, ikishatoka wanagawana, shughuli inaishia hapo. Hamna shughuli ya uzalishaji inafanyika. Kwa maana hiyo, kwa kuwa hamna shughuli ya uzalishaji inafanyika, ule mkopo pia haurudishwi. Ukienda ukaangalia kwenye mabenki mengi kule, madeni makubwa makubwa, fedha hizo zilitoka kwa muundo huo. Walikuwepo nje, hawana shughuli ya kufanya, wameelekezwa namna ya kufanya ili mkopo utoke, na walikuwepo ndani ya benki wasio waaminifu, wanasukuma mkopo utoke. Zipo benki za aina hiyo na zimebaki na madeni makubwa. Hii si nidhamu ya sekta binafsi. Hii nidhamu ya aina hiyo haiwezi ikaifanya sekta binafsi ikamea. Hizo sio tu fedha zinazotoka kwenye mabenki, hata zile zinazotoka kwenye upande wa kiserikali, laiti zingekuwa zinatumika ipasavyo, tungekuwa tunaziona hatua kubwa sana za kupunguza umaskini. Ilishatoka. Ukienda ukaangalia, ukiwauliza watu wa Benki Kuu wakakuuliza mikakati iliyowahi kufanywa na nchi hii ya kuinject fedha kwa ajili ya kupunguza umaskini, idadi yake inakuwa kubwa kuliko kiwango cha umaskini kilichopunguzwa. Kwa sababu gani? Kuanzia mwanzo watu wanakuwa wamekusudia kugawana fedha badala ya kutengeneza shughuli itakayozalisha ili kupunguza hicho kiwango cha umaskini. Taja mikakati mingi tu, labda ya hivi karibuni unaweza ukaangalia mabilioni ya JK yakaenda wapi? Yakatoka yakaenda wapi? Yamerudi ili na wengine wapewe. Na waliochukua maisha yao yamebadilikaje? Nenda hizo za halmashauri hizo za asilimia 10, 442. Rudi zile tuliwahi kufanya guarantee scheme muda fulani. Nenda zile za kunusuru msukosuko wa uchumi nyingi.
Sababu moja kubwa ni nidhamu na ile nia halisi ile ya unachukua fedha hiyo kwa ajili gani. Sekta binafsi inahitaji nidhamu. Ukizingatia nidhamu unafanikiwa. Tukirudi kwenye tukio la leo, ningependa kuhimiza bodi ya wakurugenzi ya Benki ya Mwanga Hakika kuendelea kuwaunga mkono jamii ya wakandarasi na kuhakikisha kwamba mfano huu ambao mmeuanza mnauendeleza. Kwa upande mwingine, natoa changamoto kwa Benki ya Mwanga Hakika kuanzisha bidhaa za kibunifu kwa wakandarasi ambazo zinaweza kuhudumia mahitaji yao ya kifedha ipasavyo. Nikiwaomba kutoa ushauri mmoja kwa Mwanga Hakika, basi nitaomba kupanua mtandao wao wa matawi ili wateja wengi waweze kupata huduma zao. Zaidi ya hayo, katika hafla hii nzuri, natoa pongezi zangu za dhati kwa familia nzima ya Benki ya Mwanga Hakika kwa kufanikisha utendaji mzuri kama huu ambao leo hii tunashuhudia tawi hili hapa ambalo tunalizindua.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha miaka 4 kuanzia mwaka 2019 tumeweza kushuhudia maendeleo makubwa, yaani kutokea benki ndogo ya wananchi hadi kuwa benki kamili ya biashara, ikiwa ni mafanikio ya aina yake katika historia ya sekta ya benki ambalo tunaweza kujivunia kwa hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, mizania yetu kwa sasa ni zaidi ya shilingi bilioni 145 na inakuwa kila uchwao. Pamoja na kuwa kuna ushindani mkubwa katika sekta ya benki, Mwanga Hakika Benki imeweza kusimama imara na kuchipukia kama benki ya wajenzi hapa nchini. Benki inatoa huduma zote za mitaji ya fedha kwenye ujenzi kwa jumuiya ya wajenzi wa hapa nchini, na tumekuwa tukiwa kama one stop solution kwa wakandarasi.